Ebana, ni time ya maokoto kupitia East Africa TV ambayo unaitazama na unaisikiliza. Big shout to you ambaye umelike pia umesubscribe YouTube channel yetu ya East Africa TV. Najua umefanya hivyo ili wa kwanza kupata update zetu pale ambapo tunazipandisha. Ebana, maokoto ya leo yanaenda kwa wasanii au mastaa wote ambao wanaweza kurap pamoja na kuimba kwenye ngoma zao. Yaani hapa nawazungumzia wasanii watano ambao mimi kama Shineda Infos nimejaribu kufanya utafiti wangu na kuwafuatilia kwenye ngoma zao na nimegundua kwamba wana uwezo wa kuimba pamoja na kuchana kwa wakati mmoja kwenye ngoma zao. Mimi nimewachagua hawa watano, ila wapo wengi. Wewe pia unaweza ukashare comment yako hapo chini. Kwa mfano labda sijamtaja rapper ambaye au msanii ambaye unahisi ana uwezo wa kuchana pamoja na kuimba kwa wakati mmoja, so jina lake utaliongezea hapo chini kwenye comment. Msanii wa kwanza ambaye nimemfuatilia anaitwa Juma Nature, Sir Nature, Kiroboto au King Kibla. Hapa namzungumzia Juma Nature yule wa P-Funk Majani ambaye Jmo anaamini kati ya wasanii wote aliyowasimamia P-Funk Majani hakuna msanii aliyekuwa na serious kama alivyokuwa Juma Nature. Talenti yake ni ya hali ya juu, maneno yake mengi ya Kiswahili kwenye ngoma zake, kuimba na kurap kwake ni kama kumsukumiza mlevi tu. Sikiliza chorus zake ambazo ameimba kama kwenye ngoma ya Zali la Mentali ya Professor J, ya Leo Kali, Niaje, Tatu Bila au Naja. Na ukitaka michano yake pia unaweza ukamfaidi kwenye ngoma kama ya Hili Game, Hakuna Kulala, Mgambo, Stakidem, Inauma Sana au Sonia. Huyo ni Juma Nature. Wa pili nimempa Jinako Warawara, Finest wa AR. Kutoka kaskazini mwa Tanzania 93.7 tunasomeka hivyo kupitia East Africa Radio kwa maana ya Arusha. Kuna kichwa cha mziki ambacho kimebarikiwa sana, naye ni Jinako Warawara. Usiombe aimbe au achane, zote anaua balaa, na hata ukimshirikisha kwenye ngoma yako anaifanya kama yake tu kwa sababu ya vibe alokuwa nalo, iwe kwenye show au hata kwenye interview ukimsikiliza. Ukipata time msikilize Jinako akichana kwenye ngoma kama ya Ndio Zetu ya Nako Tunako, Mama Yeyo, Original, Arosto, Wapolo na ngoma zingine za weusi ambazo amekuwa anachana. Kisha mpe sikio lako tena umsikilize akiwa anaimba, yani amefanya chorus kwa mfano kwenye ngoma kama ya Bye Bye ya Joh Makini, Mfalme ya Mwana FA, XO ya Joh Makini, Sweet Mangi na Nje ya Boxi, yani Nje ya 18, zote hizi ni za Nikki wa Pili. Namba tatu nimempa the late Albert Mangwair, rest in peace. Ni moja kati ya wasanii pekee nchini aliyekuwa anaweza kukupa vitu vingi kwa wakati mmoja, yani kuanzia kuchana, kuimba na kufreestyle, vyote anaweza kufanya kwa wakati mmoja. Professor J anakiri kusema Albert Mangwair ni mmoja kati ya wasanii ambao wana uwezo mkubwa sana na anakupa vitu vingi zaidi ya mziki akiwa anafanya. Pia kama unabisha muulize Tafaridi Kubanda au Mwana FA, watakuhadithia vizuri kuhusiana na uwezo ambao alobarikiwa nao Albert Mangwair. Kisha nenda kamsikilize kwenye ngoma ambazo ameimba na kuchana mwenyewe kwa wakati mmoja kama ngoma ya Shigare Gwan, Geto Langu, CNN ambayo ilimfanya mpaka Fidikiwa abadilishe verse, Speed 120 na Chidi Benz na Kimya Kimya. Ukisikiliza hizi ngoma zote utagundua rapper Albert Mangwair alikuwa ni msanii wa aina gani tuliobarikiwa nao hapa nchini Tanzania. Apumzike mahali pema peponi. Namba 4 nimempa yule boy Gaddafi and his two real Safi, kwa maana ya Country Wizzy. Country Wizzy bana ni moja ya marapa wa kizazi hichi wenye talanta hali ya juu, ubunifu mkubwa, swags na unyamwezi wa kutosha. Kuhusu kuchana ndiyo mambo anayoyapenda. Sikiliza ngoma yake ya Mtaa kwa Mtaa, Turn Up, Wanaona Haya, Zela Kukomesha, Hip Hop, Intro au Interlude, usikie hasira zake jinsi ambavyo amefanya akiwa anachana. Hatujamaliza bado kuhusiana na Country Boy. Nenda pia kasikilize ngoma yake ya Baby Leo na Bado, uone unyama wake mwingine jinsi ambavyo alikuwa anaimba. Na ukishasikiliza ngoma hizo ambazo amechana pamoja na kuimba, utachagua wewe afanye hizi laini au ngumu nyeusi. Watano nampa Feruz. Feruz bana alishika sana game mwanzoni mwa miaka 2000. Hizi ni korasi zake ambazo alikuwa ameimba na ziliua sana kwenye game ya mziki. Kwa mfano ni Kusaidieje alofanya na Professor J, Mikasi, Nipe Tano, Kama ni Gangster alofanya na Chege pamoja na Temba, na ngoma yake mwenyewe ya Umeniponza. Hapo alikuwa kama ameimba pamoja na kuleta udambudambu la Bongo Flava. Pia nenda kamsikize kwenye ngoma ambazo amechana, kwa mfano Starehe akiwa tena na Professor J, Jirushe na Barua, uone alivyokimbiza au uone ubaya wake wa Feruz, na nimemtaja kwa sababu gani, ana uwezo wa kuimba pamoja na kurap kwa wakati mmoja. Hawa ni watano tu ambao nimewataja mimi, wapo wengi. Unaweza ukaniandikia comment yako hapo chini ni wasanii gani wengine ambao unawakumbuka na ngoma zao kwamba wana uwezo wa kurap pamoja na kuimba kwa wakati mmoja kwenye mziki wa Bongo Flava.